Mrakibu wa magereza, hakuna mfungwa anayeweza kupata mimba gerezani. Kuna tofauti. Kuwa na mimba gerezani tunao, sawa. Kupata mimba gerezani haiwezekani kwa sababu zifuatazo. Mfungwa wa kike au mahabusu wa kike anapopokelewa gerezani, jambo la kwanza, pamoja na taratibu nyingine za kuchukua taarifa zake, sawa, kwamba particulars, umetoka wapi, una kesi gani, una tatizo gani, zile particulars unazochukua wakati anakuwa admitted gerezani. Jambo la msingi ambalo si kwa mfungwa tu wa kike, ni kwa mfungwa pia wa mwanaume, ni kupimwa afya yake. Lakini kwa upande wa wafungwa wa kike au mahabusu wa kike, afya yao tunakwenda beyond kujua status yake, ni mjamzito au sio mjamzito. Kwa hivyo mfungwa yoyote ambaye anagundulika ameingia na ujauzito, rekodi zake zinachukuliwa na taarifa zake zinakuja mpaka makao makuu ya jeshi kwamba amepokelewa mfungwa kwa jina hili kutoka mahakama hii akiwa na ujauzito, au ameingia gerezani mahabusu kutoka mahakama fulani akiwa na ujauzito. Na gereza lolote la wanawake, usimamizi wake kuanzia ngazi ya juu mpaka ya ulinzi na usimamizi ni askari wa kike. Hakuna mazingira yoyote ambayo yanamwezesha mfungwa au mahabusu wa kike kukutana na askari wa kiume bila uwepo wa ulinzi wa askari wa kike. Mfano, wanapokwenda mahakamani watakwenda na askari wa kike wakiwa wanawalinda wao na askari wa jumla wakiwa wanalinda convoy nzima. Lakini katika shughuli zote za kwao za gerezani hakuna askari wa kiume anayeingia ndani ya gereza ya wanawake. Kuanzia mkuu wa gereza la wanawake mpaka watendaji wote ni wanawake. Kwa mazingira hayo hakuna mahabusu wala mfungwa anaweza kupata mimba akiwa gerezani, isipokuwa mfungwa yoyote akija na mimba au mahabusu yoyote akija na mimba gerezani, si kigezo cha sisi kuto kumpokea. Sheria inasema anapokelewa, na ndivyo ilivyo kwa mfungwa au mahabusu anayekuja gerezani akiwa na mtoto. Kwa hiyo gerezani tunao pregnant women na tuna taratibu zao, wanakuwa treated vipi ili kuhakikisha usalama wa mtoto aliyoko tumboni na usalama wa afya zao. Kwa hiyo mama mjamzito anayekuwa gerezani atahakikishwa anapata chanjo, anapata huduma. Akiwa na shida ya chakula atahakikisha anapata chakula anachoweza kukimudu kula kwa ajili ya usalama wake na usalama wa kiumbe alichonacho tumboni. Hilo hilo ndio linalofanyika kwa upande wa mwanamke mwenye mtoto. Atapewa lishe itakayomwezesha yeye kunyonyesha na kumlisha mtoto wake. Hiyo iko chini ya sheria za kwetu ndani. Sheria ya mtoto imeweka vizuri kifungu cha huduma za mtoto, lakini na sheria zetu sisi za magereza zimeweka taratibu za kumpokea na kumhudumia chini ya PSO ya 728 na 729 ambayo ni ya mama mjamzito. Kwa hiyo chini ya CRC mtoto yule analindwa kwa best interest za mtoto. Akiwa tumboni lazima best interest zake ziangaliwe, na akiwa amezaliwa lazima best interest zake ziangaliwe, na jukumu hilo liko chini ya jeshi la magereza. Kwa hiyo nakataa, hakuna uwezekano wa mwanamke kubeba mimba akiwa ndani ya gereza, ila wanapokuja na mimba hakuna kifungu kinachosema tusiwapokee. Tunawapokea na kuwahudumia kwa mujibu wa sheria. Mtoto akizaliwa gerezani, jukumu la kwanza ni letu sisi. Sikazaliwa kule ndani na sisi ndio custodian. Lakini hatukatai iwapo itatokea ndugu akataka kumsaidia. Lakini pia jeshi la magereza linafanya kazi sambamba na idara ya ustawi wa jamii, Wizara ya Afya, idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo welfare ya mtoto inaangaliwa na kufuatiliwa kwa kushirikiana na hizi idara mbili. Kwa hiyo yule mtoto atahudumiwa, lakini wakati huo huo kutakuwa na uwezekano wa kwamba amepata huduma kutoka nje, haitozuiwa, kwa sababu kinachoangaliwa ni maslahi